Na kuwepo kwake.
Taasisi za fedha nchini zimeshauriwa kujiunga na mfumo mpya wa upatikanaji taarifa za wahitaji wa mikopo katika benki mbalimbali ili kuweza kudhibiti vitendo vya baadhi ya wananchi kutolipa kwa wakati ama kutolipa kabisa. Mfumo huo ujulikanao kama Credit Scoring Tool utawezesha benki kuongeza mapato kutokana na uhakika wa urudishwaji mikopo kutoka kwa wateja na utasaidia kuongeza ufanisi wa utoaji wa mikopo kwa muda mfupi tofauti na mfumo wa zamani. Taarifa zaidi na mwanahabari wetu Efrazia Mawala.
Taarifa zinaonyesha kuwa baadhi ya benki zimejikita zaidi katika kutoza riba kubwa, kitendo kinachochangia Watanzania wengi kuogopa kuhifadhi fedha zao katika benki hizo. Kwa kutumia mfumo huo mpya wa upatikanaji wa taarifa za wateja wa mikopo utasaidia kwa kiwango kikubwa upunguzwaji wa riba hizo kwa wananchi ili waweze kunufaika na huduma.
Lakini mtandao huu utatusaidia zaidi kama benki kwa maana ya kupata taarifa za wakopaji wengine ambao wanakopa nje ya NMB ambao wangependa kukopa kwetu, lakini utaondoa na wale wateja ambao wamekuwa si walipaji wa mikopo kama inavyostahili. Maana mtandao huu unatoa taarifa nani analipa vizuri na nani asiyelipa vizuri kwa kukweli moja kwa moja kutoka kwenye hiyo system na kutoa taarifa.
Katika hatua nyingine, ushauri umetolewa kwa wananchi kuwa na utamaduni wa kuwa na bima ya maisha na zile za mali kupitia taasisi za kibenki ili kuweza kukabiliana na changamoto za uchumi na kijamii kwa maendeleo ya taifa kwa ujumla.
Benki inaangalia mahitaji ya wateja upande wa biashara na mali mbalimbali wanazomiliki. Lakini pia benki imepiga hatua mbele zaidi kufikiria umuhimu wa afya na maisha ya wateja wake. Ndio maana mteja anaweza pia kufaidika na bima ya maisha kwa utaratibu mbalimbali.
Pamoja na ongezeko la benki nchini, bado Tanzania ina asilimia 70 ya Watanzania wanaotunza fedha zao nyumbani badala ya mfumo rasmi wa kibenki na huduma nyingine za fedha. Efrasia Mawala, Star TV, Dar es Salaam.